Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Audhu billahi samiul alim minash shaitani rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafathihi. Amantu billah, amantu billahi wa kafartu bil jibti wa taghut wastamsaktu bil urwati al-wuthqa la infisama laha wallahu samiul alim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastaghithuhu wa nastajiruhu wa nastahdihi wa natubu ilayhi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna habibana wa azimana wa nabiyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'du, Allahumma min an nakuna min ashabin nar ya Rabb. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na kitabu chetu Al-Firdaus Jannatul Mar'atu Al-Muslima. Firdaus ndiyo pepo ya mwanamke wa Kiislamu akiwa atakuwa makini kusimamia majukumu aliyokubali kuyabeba. Mwanamke anapotaka kuolewa, kuna majukumu anakuwa amekubali kuyabeba, na mwanamume pia, lakini mwanamke ni zaidi. Mwanamke ni zaidi, anatakiwa kuwa makini sana. Tukiwa tunazungumzia kuhusiana na sijida au sio, ya mwanamke kwa mumewe, tunazungumzia ukubwa wa haki ya mwanamme ambayo anatakiwa kufanyiwa na mkewe, Ukubwa wa hii haki, uzito uliokuwemo ndani ya haki hii. Sheikh akatuombea kwamba kuhusiana na habari hii inabidi tutoe visa, tuonyeshe ndani ya visa hivi tuweze kupata elimu, ndipo tutaweza kufahamu kidogo ukubwa wa haki ambazo mwanamke anatakiwa kuzitekeleza, kumtekelezea mumewe. Kisa cha kwanza tulikisoma tukakimaliza. Leo tunaingia kisa cha pili, si ndio? Kisa tuthania. Kisa cha pili anasema anna Muadh bin Jabal, hakika ya Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu, Allah aridhike na yeye, kadima Shama, alikwenda Sham. Kenda Sham, alipofika Sham, alipokutana nao watu, faraahu, akawaona, yasjuduna libatariqatihim, wanasujudia viongozi wao. Batarika ni majina ya viongozi wale wa juu kwa mujibu wa lugha ya Kiroma ya wakati huo, sawa eh? Hivyo ndivyo walikuwa wanaita, kama sisi ambavyo tunaita rais, makamu wa kwanza, wa pili, waziri kiongozi, waziri mkuu, na wale na wao walikuwa wanaita batariqun. Wa asaqifatihim, walikuwa wanasujudia pia wanawavyuoni wao wale wacha Mungu sana, wanaonekana wacha Mungu, au sio? Huwezi kuwa na uhakika, lakini tunachukua dhahiri ya mtu alivyo, tunasema mashallah, anajitahidi, mcha Mungu. Maulama walikuwa wanawasujudia, na katika watu ambao ni rahisi kuabudiwa ni maulama, ni rahisi sana kuabudiwa. Lakini tujue kwamba kama tulivyopita katika Sharh Usuli Thalatha kwamba mwanawachuoni akiwa atafanyiwa vitu vya kiibada naye akaridhika na vitu vile, basi na yeye atakuwa amechupa mpaka na atakuwa ni taghuti, kama vile ambavyo watu wengine leo wanafanya kusujudia wanawavyuoni wao. Kitokea mwanawachuoni lazima watu wasimame, Wengine watembea kwa mikono na miguu, anakwenda kwa mwanawachuoni aguswe kichwa. Fikra zao wenyewe ya kwamba atapata baraka za mwanawachuoni, atapata hela, sababu mawazo yetu yako kwenye dunia. Na akifa lazima watalazimisha azikwe karibu na msikiti. Ukienda Mji Mkongwe kule, yale makaburi ya misikitini unayoona wengi wao ni wanaovyuoni, tena wakubwa. Kwa hiyo mtu anaingia mle kwenye kibanda cha Sheikh, kama ule msikiti wa Malindi ndio umezidi, anaingia kwenye kibanda cha Sheikh, hodi, anapiga hodi, anampigia hodi Sheikh, Anaingia kwa heshima kubwa, akifika pale anabusu kaburi, anajigusisha kwa kusujudu. Nimeshawaona kabisa watu mule. Mwanachuoni ni hatari sana, anatakiwa ajitahidi kuwakemea watu wakati anapokuwa hai.
Lakini kinyume chake inawezekana akaja akanasa katika mtego wa utaghuti na yakawa yumo, kama ambavyo walitokea wakati wa Nuhu alayhi salatu wassalam. Wote wale walikuwa ni wacha Mungu, wote walikuwa ni maulama. Wadda, Suwaa, Yaghutha, Yauqa, Binasra, wote walikuwa ni wacha Mungu. Lakini kilichotokea ndiyo hicho. Hata ukiwataja leo kwenye masikio ya watu wanaweza wanafikiria ni watu wabaya sana, au sio? Si watu wabaya, ni watu wazuri. Kwa hiyo wanatakiwa wanawavyuoni wawe makini sana kuwaelekeza wale wanaowasikiliza, ili wasije wakapanda daraja ya kuabudiwa. Farawa fi nafsi, anasema Muadhi bin Jabali kwamba jambo lile likapendeza sana katika nafsi yangu, jambo lile lilipendeza sana katika nafsi yangu, an af'ala dhalika bika, nilifanye mimi ya Rasulullah kwako wewe, kwa sababu sijawaona wale kama wana utukufu kushinda wewe, wewe mtukufu zaidi ya Rasulullah. Jamani, haya ni mapenzi makubwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hivi hivi ndivyo wacha Mungu na wanawavyuoni wanavyopendwa mpaka wakafika siku wakaabudiwa, bila waabudiaji kujijua kwamba sasa hapa tunamwabudu shekhe, bila kujijua kwamba hapa sasa tunamwabudu shekhe. Wewe wao wenyewe wanaona ndio wanamtukuza shekhe. Mapenzi yakikosa elimu ya sawasawa yatakupeleka katika shirki. Mapenzi ya yoyote yule, ikiwa ni mapenzi ya Mtume, ikiwa ni mapenzi ya sahaba, ikiwa ni mapenzi ya mwana wa chuoni wa kawaida tu, yakikosa elimu yatakufanya yakupeleke katika shirki. Kwa hiyo kuwa makini sana katika mapenzi yako. Muadhi bin Jabal amwambia Rasulullah, ni sahaba huyu, sahaba mwenye elimu. Muadhi ni mtu mwenye elimu, ni sahaba mwenye elimu. Amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi jambo hili limenivutia, tukufanyie wewe. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema, lau kuntu amira, ningelikuwa naruhusiwa kutoa amri, nikatakiwa nimuamrishe ahadan yoyote, an yasjuda li ahadi, aweze kumsujudia yoyote yule, la amartul mar'ata, basi mimi ningemuamrisha mwanamke antasjuda li zawjiha, amsujudie mumewe. Kama kuna kiumbe anayefaa kusujudiwa duniani, basi ni mwanamme asujudiwe na mkewe. Lakini kwa kuwa haifai kusujudia chingine kisichokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndicho tu kilichozuia, hakuna chingine. Kilichozuia ni hicho tu. Ingelikuwa yaruhusiwa, basi mwanamke alitakiwa amsujudie mumewe. Lau kuntu amira, ningelikuwa naruhusiwa mimi kutoa amri, ahadan, kumwamrisha yoyote, an yasjuda li ahadin, amsujudie mtu yoyote yule, la amartul mar'ata, ningelimwamrisha mwanamke an tasjuda li zawjiha, amsujudie mumewe. Fawalladhi nafsi biyadihi, na apa, anaapa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na apa na yule ambaye nafsi yangu kaimiliki kwenye mkono wake, aisarifu anavyotaka yeye. La tuaddi almar'atu, hawezi kutekeleza mwanamke haqa rabbaha au haqa rabbiha, haki za Mola wake zikakubaliwa, azza wa jalla, aliyetukuka mwenye nguvu, hatta tuaddi haqqa zawjiha, mpaka atekeleze haki za mumewe, kullahu, zote, asije akaacha hata moja. Kwa maana kwamba akiacha moja tu mwanamke haki ya mumewe kuitekeleza, basi asijihangaishe kwenda kutekeleza haki za Allah, asijihangaishe. Sijui kama tutatoka, hata sijui. Fawalladhi nafsi Muhammadin, fawalladhi nafsi biyadihi, na apa, sikilizeni kwa makini, na apa na yule ambaye nafsi yangu kaimiliki. Anaapa Mtume kumwapia Allah, anasema wallahi wabillahi watallahi, lakini ametumia neno hili fawalladhi nafsi biyadihi, na apa na yule ambaye kakimiliki nafsi yangu anayo mkononi mwake, la tuaddi. Mtume anaapa kwa kuzungumza maneno haya, ujue kwamba haya maneno ni mazito. La tuaddi almar'atu, la tuaddi, hawezi kutekeleza almar'atu, mwanamke, haqa rabbiha, haki ya Mola wake azza wa jalla, mwenye nguvu na aliyetukuka, hatta tuaddi, mpaka kwanza atekeleze haqa zaujiha, haki ya mumewe, kullahu, zote atekeleze zote, nyingi sana, kwa wingi uliokuwemo kwenye zile haki, na kwa vile mwanamke alivyokuwa ana kazi nzito, ndiyo maana ikafananishwa na sijida kama tulivyosema kwenye darasa iliyopita, kwa sababu sijida ndiyo kitendo kinachomdhalilisha mwanadamu, udhalilikaji wa mwisho. Hakuna udhalilikaji mwingine. Sijida ndiyo udhalilikaji wa mwisho kwa mwanadamu, hakuna udhalilikaji mwingine. Rukuu ni kudhalilika, lakini sijida ni kudhalilika zaidi. Kwa hiyo imekuja kufananishwa haki ya mume atakiwayo atekelezewe na mkewe, imefananishwa na sijida. Sasa atakuwa na kazi kubwa ya kutekeleza wajibu wake mpaka wema huo atakaofanya kwa mumewe ulingane na sijida, ulingane, uwe sawa sawa. Atakuwa na kazi hiyo. Asema Rasulullahi, hatta, mpaka, anna lau saalaha nafsaha, laiti mwanamme huyu atamuomba mkewe nafsi yake, anamhitaji, wahiya ala katabi, na mwanamke huyu yuko jikoni apika, au yuko juu ya mgongo wa mnyama. Ala katabi inaweza ukasema juu ya mgongo wa mnyama, au unaweza ukasema yuko jikoni anapika kwenye tanuri huko, au kwenye hali yoyote iliyokuwa ni ngumu sana. A'tathu, atakiwa atoe huyu mwanamke kumpa haki yake huyu mwanamme. Au qala, au alisema Mtume katika maneno mawili haya, moja, lam tamnahu, hatazuia mwanamke huyu haki. Sio nitaunguza mimi chakula unakiona hichi kitaungua, si kazi yako, atatafuta chingine huyo. Hakuna mazingira yanayomfanya mwanamke akatae kupeleka ile haki ya mume katika mazingira yote. Hakuna mazingira yote. Mwingine pengine tu kwa sababu mama yake kafa, mama kankufa leo, kankufa leo ndo nini? Yeye kashakufa, mimi ni hai, nahitaji uhai, nihuike.
Hakuna mazingira ambayo mwanamke aruhusiwa kuzuia, hakuna. Tena asije akaipeleka hiyo haki kwa kusuta au kanuna au akashindwa kuonyesha ushirikiano, bado hajatekeleza hiyo haki, bado hajatekeleza hiyo haki. Maana anaweza kukasirika akakusutia, au sio? Au akawa yeye hana habari, ndio umemlazimisha. Manake hichi ndicho kilichokutoa kule kwa babako na mamako, ukaja kwa mtu usiyemjua. Kilikutoa hiki, hakuna kingine, hakuna kingine. Kilikutoa hiki, na kilikutoa kwa sababu wewe mwenyewe unakihitaji, sio kwamba labda unakuja kumpa huyu tu mwanaume, unahitaji wewe mwenyewe. Ndio maana ulitoka kule ukaja kwa mtu ambaye humjui kabisa. Usije ukajaribu, mwanamke asijaribu kuzuia haki yoyote atakayoambiwa na mumewe aitekeleze. Hakuna mazingira yatatakiwa yamzuie, hakuna. Lazima atekeleze hiyo haki, ikiwa ndogo ikiwa kubwa, lazima atekeleze hiyo haki. Mwanamke akitumwa na mumewe haruhusiwi kutumwa na mtu mwingine. Kama ndani ya nyumba kuna baba kaja, basi akitumwa na mumewe haruhusiwi kutumwa tena na baba yake, hata kama yumo ndani ya nyumba. Haruhusiwi kutumwa tena na mama yake, hata kama yumo ndani ya nyumba. Haruhusiwi. Atumike utumwa wa mume, kisha ndo atumike utumwa wa baba au utumwa wa mama. Tunafahamiana? Hivi ndivyo anasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio sheria jamani ya Kiislamu. Kwa upande wa mwanamme, mtu wa mwanzo anayetakiwa mwanamme kumsikiliza kwake yeye, mwanamme, mtu wa mwanzo anayetakiwa kumsikiliza, asema Rasulullah, amsikilize mama yake mzazi. Mwanamme, mtu wa mwanzo kumsikiliza ni nani? Ni mama. Mwanamke, mtu wa mwanzo kumsikiliza ni nani? Mume. Tunaelewana? Baba na mama watakwenda nambari ya pili badala ya mume, kwa sababu wao walikaa na wewe wakafika mahala ukawashinda, wakakutoa kukupeleka kwa mtu mwingine, kukukabidhi majukumu kule. Wao walishindwa kukaa na wewe, hawawezi tena, si kwa sababu ya chakula wala nguo wala pakulala wala chingine, lakini walilazimika, lazima wakutoe. Na kama utachelewa kutoka, watakutoa kwa nguvu, si ndio? Maustadhi wote utawamaliza. Ustadhi, maanake mwanangu hajapata riziki, hajapata riziki, mbona kanenepa huyu? Kanenepa huyu, anaonekana anakula vizuri na nguo nzuri hizi anazo, amependeza, ataka riziki gani? Hajaolewa. Kumbe huwa hajapata riziki, anataka na yeye apate nini? Apate. Kwa hiyo mwanamke anahitaji riziki, anaitafuta kwa nguvu yote ile aipate riziki, kama ambavyo mwanamume anatafuta riziki ya kuja kumpa huyu mwanamke. Mwanamke na yeye anatafuta riziki. Kule kuolewa ni riziki.
Tena riziki iliyomaliza mahitaji yote, si ndio? Au imebakisha nini? Kula atapewa bure, si ndio? Nguo atapewa bure, pakulala atalala bure, tena pengine pazuri kuliko kwao, au sio? Na hata kama pabaya ndio utalala hapo, maana kusharidhika. Riziki iliyokusanya kila kitu, na mwili wake utatulizwa bure, na pesa juu ukapewa. Wewe unaona starehe gani hiyo? Unastareheshwa, unalishwa, unavishwa na pesa juu. Kwani tusigawane majukumu? Wao wakachukua nusu na sie nusu, ila kwa maumbile yao sisi ndio tumebebeshwa haya majukumu. Sasa na wao wajue kwamba wana jukumu zito, kwa sababu wanafanyiwa mambo makubwa. Mwanamke baba yake hawezi kumtukana, si ndio? Wala mama yake hawezi kumtukana, hawezi kumwita mshenzi, hawezi kumwita muongo, hawezi kumgomba, hawezi kumnunia, hawezi chochote. Hawa wote si lolote si chochote kuliko mume. Kwa hiyo kwa mume haya alikuwa ni mara mbili. Wewe unakwenda unamtukana mume, muongo mmoja wewe, mshenzi mkubwa wewe, unamtukana na mama yake juu, mwana haramu wewe, mwanamke wa motoni. Ukimtukana baba yako utakwenda motoni, au sio? Basi ukimtukana mumeo utakwenda motoni zaidi. Waogopa moto? Ukimtukana mumeo utakwenda motoni zaidi. Wale wote wakati ushaolewa, yale uliyokuwa ukiyafanya kwa heshima kwa wao, kwa mume ni mara mbili. Wanawake wa sasa hawaogopi kumtukana mume wake mtu na mama yake alomzaa, pengine akatukana na ukoo mzima. Majasiri kweli kweli, ha? Hawatoki. La ilaha illallah. Allah subhanahu wa ta'ala awajalie waelewe. Shekhe alisema huku nyuma kwamba tunataka tuwaonyeshe wanawake ule uhalisia wa ndoa, makusudio sahihi ya ndoa. Wao wanafikiria ndoa ni kazi, wanawake ndio wanavyofikiria wao, ndoa ni kazi. Amekuja kazini, kwa hiyo apate mshahara, apate nyumba kwenye ndoa. Mwana mamangu hujamjengea nyumba, wewe unaumwa? Anaona kaja kazini yeye. Wewe pale umekuja utumwani, wewe ni mtumwa. Hutaki utumwa, kaa kwenu. Hugawi na mtu, au sio? Hakuna jahanamu inakusubiri. Baki nyumbani mama, salama salimini. Hutaki kuolewa, kesi maisha. Lakini na kwa waganga nyuma, katwala simu yakaandikwa, ukafungwa mahirizi, ukawa kama ng'ombe wa mahirizi. Kushampata sasa, unakwenda kumdhalilisha na kumtukana. Na kasida huimbiwa nyingi tu. Fawalladhi nafsi biyadihi, apa Rasulullah anaapa, naapa na yule ambaye nafsi yangu amemiliki kwenye mkono wake, ya kwamba la tuaddi almar'atu, hawezi mwanamke kutekeleza haqa rabbiha, haki ya Mola wake. Mola ukaswali ukafunga, hawezi Mola wako kukubali, hawezi. Azza wa jalla hawezi. Hatta harful ghaya yufidu sharti. Hii ni harfu ghaya, inaonyesha sharti kwamba mwanamke ili Ibada zake zikubaliwe, kuna sharti ndani yake. Sharti yenyewe ni ipi? Hatta tuaddi haqqa zawjiha, atekeleze haki ya mume. Kwa hiyo wewe usihangaike kuswali mama, unahangaika kitu gani? Subiri ufe uende jahannam basi. Unahitaji kwenda janna firdausi, basi unatakiwa kuwa makini kusimama kutekeleza haki zote mbili, au baki nyumbani usiolewe. Hiyo ndio salama yako. Hatta tuaddi haqqa zawjiha kulla, mpaka atekeleze haki za mume wake zote. Analala, hakuna haki aliyotakiwa kuitekeleza ila ameitekeleza. Basi na swala zake pale, hata kama zina kasoro, na funga zake pale, na amali zake zote alizozifanya ndani ya nyumba, kupika, kupakua, kuosha vyombo, kulea watoto, kuwakosha watoto, kushughulikia, kusafisha nyumba na vinginevyo, hivi vyote vina malipo, vinalipwa, anakusanyiwa, anawekewa, anasubiriwa afe aende janna, Jannatul Firdaus. Allah wajalie wapate, waelewe wenyewe wameitikia kubwa amina. Yale mambo yote jamani yana malipo, vyote vitendo vile, lakini afanye akiwa ana iman, anajua kwamba nafanya wajibu wangu. Mimi kupika ni wajibu wangu, kupakua ni wajibu wangu, kuchukua chakula nikamwekea mume wangu ni wajibu wangu, kufyagia nyumbani kwangu ni wajibu wangu, kusafisha na vitu vingine watoto wangu, kuwaogesha na vitu vingine vyote ni wajibu wangu, kumfulia mume wangu ni wajibu wangu. Nafanya ya Rabbi nikiwa nataraji malipo, sio kwa kunungunika. Miguu michafu kama nini, jitu haliangalili, nakaa tu. Na nyie sasa msifanye kusudi tena mkapeleka miguu michafu sana. Amsumeno unakereza, unatoa unga, si ndio eh? Msumeno kaida yake unakwenda mbele na ni nyuma. Ukienda mbele watu wa unga na ukirudi nyuma. Ndio ulivyo. Unavaa kanzu tena siku tatu lanuka. Au jinzi, wengine mnavaa majinzi nyinyi. Maana hamuona nguo isipokuwa majinzi. Jinzi ndio vipi? Nguo yenyewe inaitwa jinzi. Hajinzi nguo. Samahanini sijaharamisha eh? Amali zote zile wanalipwa na malipo makubwa. Afanye kwa ikhlas, anapenda, ana nashat, ana uchangamfu, anataraji malipo kwa Allah, Allah atamlipa kila kitu. Lakini ahakikishe ya kwamba huyu baba amemtekelezea haki inavyofaa. Hata lau saalaha nafsaha, kama atamtaka nafsi yake yule mwanamke kutakiwa na mumewe, wahiya ala katabi, na yeye yuko katika mazingira dhiki, basi a'tathu, atampa nafsi yake, ampe hii hapa nafsi yake, kwa sababu ile nafsi iko kwenye mamlaka ya huyu mume. Au qala, au alisema lam tamna'hu, hatazuia. Hakuna kuchoka. Nimeshachoka, ni taabani. Wewe hamna kuchoka. Unachoka kitu gani? Unachoka? Hamna kuchoka. Basi kila siku ndio. Kila siku ndio. Si unazuia wewe watu wasioe mke mwingine, si ndio? Kila siku. Na mwingine yuko tayari aona bora afe, lakini nami kuoa usioe wewe, kila siku wewe njoo tu, lakini nami kuoa hapana, kama nakafana nife, lakini kusije mke mwingine. Wako tayari, wana mambo. Tujitahidi katika hili inshallah. Kisa tuthania thalitha, kisa cha tatu, an Anas bin Malik Qala, amesema kana ahlu baiti min al-ansar, kulikuwa na nyumba moja ya wa Kiansar, watu wa Kiansar, lahum jamalun, walikuwa na ngamia wao. Ngamia huyu yasinuna alaihim, yasinuna ay yasquna, wanamtumilia kwa kunywesha, kwa kutilia maji kwenye mashamba yao, mitende, mizabibu na miti mingine. Wanamtumia yeye, wanamfunga keni hivi, alafu anatembea anamwaga maji. Wa innahu ista'saba alaihim, na huyu ngamia alifika mahala akajizuilia, akawa hataki. Hawa wanyama tumshukuru Allahu jalla jalal, amewadhalilisha jamani. Na vitu vyote tunavyoviona hivi vimefanya nini? Vimedhalilishwa, mpaka mate yako. Si unaona kawaida tu unachukua unameza tu, eh? Mate yako pia yamedhalilishwa. Allah akitaka kuyatumia kama jeshi, hayo hayo yanakutoa roho. Unaambiwa kampaliwa ni mate. Mate yanampalia mtu mate hata tone moja alifiki. Allah anakuonyesha kwamba hayo mate hayo naweza nikatumia mimi kama jeshi nikakuua. Vitu vyote tunavyoviona hivi, vyote tunavyoviona Allah hivi hivi avidhalilisha tu tukavitumia. Akiamua kuvitumia kama jeshi hivi hivi, wala hapati shida. Hana haja ya kuleta nge wala chawa kama alivyopeleka huko kwingine. Hizi nguo tunazovaa zitatua hizi hizi. Wewe utaona nguo inakubana tu mpaka pumzi inaziba. Amedhalilisha Allah jalla jalal kila kitu. Walladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia, khalaqa lakum, lam yakhluq alaykum, khalaqa lakum. Angeumba khalaqa alaykum pasingekaa kitu, isingekuwa hatari. Ameumba kwa ajili yetu sisi tupate kuvitumia ili iwe rahisi kumwabudu yeye. Vyote tunavyoviona ni facilities, nyenzo tumepewa sisi tupate kumwabudu Allah jalla jalaluhu. Lakini hizo facilities zinajielewa. Sisi tuliopewa hizo facilities wala hatujielewi wala hatujui. Hizo nyenzo zenyewe zajielewa kwamba yule nzi anajua mimi nimeumbwa nije hapa duniani nimsaidie mwanadamu apate kumwabudu Allah vizuri, anafanya kazi yake. Nafahamia naye? Na akiona umekuwa mkorofi ananuna nzi, mpaka nzi ananuna. Anasema ngojea nikutie adabu, maana wewe hutaki kumwabudu Allah. Sisi tunahangaika hapa tunakusaidieni nyinyi muabudu Allah, hutaki, subiri. Anakuja kuingia kwenye kinywaji mle. Alafu bawa moja anazamisha chini, moja anaweka juu hivi. Anakaa kama ngalawa. Sasa njoo upitwe na upumbavu wako, umtoe haraka haraka, halafu unywe huo uji, utizame adabu yake. Utakiona utakachokutokea. Na wengineo na wengineo. Mbingu zote zimewekwa kwa ajili ya kutusaidia sisi, lakini tunapokataa kumwabudu Allah zinakasirika. Takadu samawati yatafattarna watanshaqu al-ardu, au sio? Watakhiru al-jibalu hadda an da'u lirrahman walada. Mwanadamu akisema Allah ana mtoto, mbingu zinakaribia zichanike, ardhi inakaribia ipasuke, mbingu zivurugike, milima iporomoke. Mwanadamu ametoa kauli, amesema Allah ana mtoto. Kwake yeye mwanadamu ni kitu cha kawaida tu kusema, kitu cha kawaida tu. Kwa hiyo anasema kwamba ilikuwa wanamtumia huyu kwa ajili ya kutumia kama kumwagilia maji. Wa innahu ista'saba alayhi, lakini alikataa, aligoma. Kwani hawa ng'ombe wanaopigwa mapanga humo huku kinuni, akigoma yule mtu akimbia na panga lake hapo, na panga lako utakimbia nalo, kwa sababu wewe utampiga matano yale hajaanguka yule. Wewe pembe moja tu kwenda zako akhera. Akikupiga hakupigi sehemu nyingine isipokuwa nakupiga hapa safari, utakimbia na panga lako. Famanahum dhaharahu, ikabidi wajizuilie, Hawamtumii. Wa innal ansar ja'u ila rasulillah, lakini wajamaa sasa walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqalu, wakasema innahu kana lana jamalun nasna alayhi, tulikuwa na ngamia wetu tunamtumia kwa ajili ya kumwagilia maji katika mashamba yetu. Wa innahu ista'saba alaina, lakini hataki, amejizuia, amekuwa mgumu. Wa mana'na dhahrahu, na sisi tumejizuilia kumtumia. Wa kad atisha an-nakhlu waz-zar'u, na mimea sasa hivi mitende na mimea mingine sasa hivi inahitaji maji, ina kiu. Sawa? Tusipopata maji ya kumwagilia pale itakuwa itaangamia, hatutapata matunda vizuri. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li ashabihi, Mtume akawaambia masahaba zake, qumu, simameni. Faqamu, wakasimama. Fadakhala alhaita, wakaingia kwenye lile shamba. Waljamalu fi nahiyatihi, na ngamia yuko upande wake kakaa, toa macho hivi, anamtafuta nani atakuja hapa kuja kunigusa nini? Wanasogea ile shingo akiifanya hivi tu utaenda na maji. Qumu, aliwaambia simameni. Faqamu, wakasimama. Fadakhala alhaita, wakaingia kwenye shamba lile. Waljamalu fi nahiyatihi, ngamia naye akiwa yumo kwenye shamba lakini yuko upande mwingine. Famasha nabiyu nahwahu, Mtume akatembea sasa kumwendea kule aliko yule ngamia. Faqalat al-ansar, Ansari wakasema, ya Rasulullah, Rasulullah, qad sarat mithla al-kalb, umeona alivyokaa kaka kama mbwa yule, ana hatari pale alipo yule, kakasirika. Nakhafu alaika, tunakuogopea sisi. Saulatahu, anaweza akaja akakupiga akakutolea wewe hasira zake alizokuwa nazo. Qala, Mtume akasema, laisa alayya minhu ba'sun, hana tatizo kwangu mimi, hakuna shida, nyie acheni tu. Falamma nadhara aljamalu ila rasulillah, ngamia alipomwangalia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akbala nahwahu, alielekea upande ule aliyokuweko yeye, akasogea, hatta kharra sajida, mpaka akaporomoka ngamia akasujudu, baina yadai, mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akasujudu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu wa hatari sana, ni mtu mwingine, na watu wengine hata kama hawatafikia daraja hii, lakini wanaweza kufikia daraja kubwa tu. Nasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man ata'ahu Allah wa ata'ahu Allah ata'ahu kulla shay, atakayemtii Allah atatiiwa na kila kitu. Wa man khafahu khafahu kulla shay, na atakayemuogopa Allah ataogopewa na kila kitu. Kuna kipindi fulani kuna Waislamu walikwenda katika jihad vitani, lakini wamepambana sana mpaka wakaingia wakapata kuingia kwenye msitu. Lakini huu msitu walipoingia ulikuwa na wanyama wakali sana. Basi usiku ulipofika na wale wameshatengeneza mazingira yao ya kupambana pale, yule amiri akasimama akazungumza na wanyama akawaambia, nyinyi ni waja wa Allah, ni viumbe wa Allah kama sisi, na sisi tupo hapa kufanya kazi ya Allah, tunataka kufanya jihadi. Mukiendelea kuwemo katika msitu huu, sisi tutakuwa hatuna amani tukiwa tunakuoneni. Ikiwa nyinyi mnamtii Allah, basi mtoke katika msitu.
Anasema hapakubakia mnyama mkali wala mnyama asiyekuwa mkali, wote walihama msitu, wakawaachia Waislamu wafanye kazi ya Allah jalla jalaluhu. Haya yamewatokea masahaba, matabi'in, matabi'i tabi'in na watu wengine wa kawaida, yamewatokea. Inahitaji kujisogeza tu zaidi kwa Allah jalla jalaluhu. Nafahamia naye fahara sajida, basi akaporomoka akasujudu baina yadai, mbele ya Mtume sallama. Fa akhadha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama binasiyatihi, Mtume akakamata utosi wa ngamia ule, akakamata hapo. Adhalla, akiwa amedhalilika sana, ma kanat haijawahi kutokea. Watu wote wakashangaa, ngamia huyu tunavyomjua sisi alivyochanganyikiwa. Basi akamshika utosi wake ule, hata adkhalahu fil amali, mpaka akamkamata akamuingiza kwenye amal, akachukua maji na akaanza kutembea na kunywesha, kumwaga katika shamba. Nafahamiana. Sasa haya ni mambo ya kimaajabu ambayo yalikuwa yanamtokea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tusiwe wakataaji sana kwamba haiwezekani, haiwezekani. Kwa Mtume hakuna kisichowezekana hata kimoja. Tutafute tu usahihi wa mambo yalivyo, tuhakikishe kwamba ni sahihi basi, lakini tusiwe na tabia ya kukataa kataa kataa kataa. Unapokataa na kama kwamba unamkataa Allah kwamba labda hana uwezo wa kufanya haya, na wakati yeye ndiye aliyekuwa anafanya. Tukiwa twashuhudia mambo mengi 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 ambayo yametokea, twashuhudia mambo mengi ambayo yametokea. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameonyesha vitu vingi kabla na baada ya utume vya ajabu. Waliokuwa wanamfahamu kabla ya utume walimjua kwamba huyu lazima mbele tunakokwenda analo jambo huyu. Tunafahamiana? Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu vya maajabu vilikuwa vinatokea kwake. Kwa hiyo tusiwe wa kukataa kataa sana, tujue ya kwamba vinawezekana hivi, ila tutafute uhakika wa mambo yalivyo. Faqala lahu ashabuhu, masahaba zake mtume wakasema kumwambia mtume, ya Rasulullah, hadhihi bahima, ya Rasulullah, huyu mnyama la yaaqilu, hana akili, yasjudu laka, akusujudia wewe, wa nahnu naaqilu, wakati sisi tuna akili, fanahnu ahaqu an nasjuda laka, sisi twastahiki zaidi tukusujudie. Tunafahamiana? Na lazima narudia tena kusema kwamba lazima wanawavyuoni wawe makini sana kuwaelekeza watu wao, kwa sababu wakati mwingine kuna vitu vinasukuma kuabudiwa. Tunafahamiana? Kuna vitu vinasukuma kuabudiwa. Watu pengine huko washahangaika, wamekwenda huko, wamezunguka, wamekuja kwa ustadhi. Ustadhi bwana, mtoto wetu bwana halali na hivi au sio eh? Ustadhi kawaweka pale, basi akamgusagusa kidogo, akampuliza puliza na huko na huko, kalala mzima tena, hakuumwa tena. Wanaanza kujiuliza, yule mwanga jini mtu au vipi? Kuna vitu vinasukuma mtu kuabudiwa. Hawa mitume walikuwa na vitu vingi vilivyokuwa vinasukuma watu kuwaabudu, lakini wenyewe walikuwa makini na kuwaelekeza. Na mtume ndio maana alikuwa mkali, alikuwa mkali sana, hataki, akawa anawakataza, la taturuni, musije mkanibandika misifa mimi iliyokuwa si ya kwangu, msije mkanisifu kama ambavyo manasara wanamsifu Isa ibn Maryam. Mpaka alifika mahala mtume akakataa kuitwa sayyidu, kwa sababu hapa hapa ndipo panapoanzia hapa sayyidu, sayyidi, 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 tena mpaka unafika mahala sayyidi, sayyidi, wakohoa, hey, ya sayyidi, sayyidi, ha?
Na ibada inaanzia hapo, ndio ilivyoanza. Imeanza hivyo hivyo kidogo kidogo, ya Jailani madadi, ya Jailani madadi, ya Jailani madadi, ya Jailani madadi, ya Jailani, mpaka inakuwa ibada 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 ibada, mpaka wanapeana chambi mwanamke na mwanamume. Maana yale mapenzi yamestadi mpaka yamekuwa makubwa, wanaona tukipeana chambi tukakumbatiana mwanamke na mwanamume ndo mapenzi yatakuwa yamenoga kweli kweli, kwa sababu ni mapenzi hayana elimu ndani yake. Na wale wanaosimamia yale mapenzi wenyewe hawatoi ile elimu kwamba hichi msifanye, hichi msifanye. Na pia kukataza yenyewe inakuwa shida, kwa sababu hata hilo ulilonalo wewe unalolisimamia lifanywe nalo halina taratibu ya sawasawa. Kwa hiyo kumkataza mwenzio asifanye hichi haiwezekani. Ikiwa mko kwenye beni kisha ukaenda ukamwambia mwenzio usikobee, haiwezekani, tuko kwenye beni. Au unaweza ukamzuia mwenzio kwenye beni usikobee? Wewe tu usikobee bwana, cheza tu beni, usikobee. Kukobea haramu, haili beni. Sasa kwa kuwa jambo lenyewe si rasmi, limepangwa pangwa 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 pangwa, kwa maana ushafungua mlango kwamba mtu mwingine anaweza kafanyaje akapanga, basi mimi nimepanga kukobea. Haya ndo madhara ya ibada za kuchomeka chomeka, ndio madhara yake. Ibada zote zilizoletwa na Allah hazina madhara, zote ni maslahi, hujai kusikia. Lakini ibada za kuchomeka chomeka kwa watu kwa watu kwa watu, basi ndio zinaleta madhara kama haya. Waqtul adhan idhnillahi tabaraka wa taala. Naam. Kwa hiyo bwana, ibada hizi za kupanga panga mitaani hizi ambazo hazina asili hata kidogo, hizi ibada zitatuletea madhara sana. Farka zilizokuwepo leo, magomvi, vita, matusi, kutukanana kama tunavyoshuhudia kwenye mitandao, hakuna chengine, sababu ni hizi hizi ibada za kuzua zua. Na tumeambiwa ya kwamba ukiona watu wanagombana katika dini yao, hao wako kwenye ibada za bid'a, ndio watapatikana magomvi. Lazima tu ibada hizi za kuzuazua zitaleta magomvi katika jamii. Na ukiwaona watu wanagombana, basi katika dini yao hao wako kwenye shirki. Na zaidi shirki inayogombanisha watu ni shirki almutabaa, shirki ya ufuataji. Hawa wanataka kumfata Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa wanataka kufata watu wengine. Lazima kutapatikana shirki na lazima kutapatikana vita kati yao, mpaka wakajipana nasabu, wakajinasibisha, hawa wakawa Shafiia, hawa wakawa Salafia, hawa wakawa Hambalia, hawa wakawa nani, hawa wakawa nani. Watu walitakiwa wajipe jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tufanye juhudi, ikiwa tunaona wenzetu walifanya juhudi wakafanikiwa, na sisi tufanye juhudi kama za kwao wao, ili na sisi tufanikiwe, hata kama hatutafikia, kwa sababu Rasulullah anasema hata mkifanyaje hamtafikia hata thuluthi ya wema wa masahaba zangu. Hatutafikia, lakini tufanye juhudi na sisi. Tuache ibada hizi za kuzuazua. Mapenzi yetu kwa Mtume hatujazuiwa, tumpende sana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, lakini tusichupe mpaka kwenye yale mapenzi mpaka tukaingia kwenye shirki. Ni hatari. Mpaka tukaingia kwenye matusi ya kumtukana Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa mapenzi. Waona wampenda wamsifu, kumbe wamtukana. Ni hatari sana. Kama ambavyo watu wengine Wamemtukana Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa kuanzisha Mtume Cup. Sema tunamsherehekea Mtume, wamevaa vibukta vyao, wanafukuza gozi lile kosa Shehe Nyundo ati. Wenyewe wanasema wanasherehekea Mtume, wanampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili ni mapenzi ya Mtume yameshtadi katika nafsi zao, kwa hiyo mpaka wamefika mahala wakaona bora wacheze mpira. Yamepindukia mpaka yale mapenzi yamekuwa makubwa kweli kweli. Sasa sijui kama mwenyewe alikuja akatoa hicho kikombe au alipeana wenyewe kwa wenyewe, hatujui. Maana sehemu nyingine huwa anakwenda watu wakasimama, au sio eh? Sehemu nyingine huwa anakwenda watu wakasimama, ya Nabi salamu alaika, ya Rasul salamu alaika, ya Habib salamu alaika. Dhamiri hubadilika pia. Salawatullahi alaika, anta shamsu anta badru, au sio eh? Anta nurin fawqa nuri, anta iqsirun wa ghali, anta misbahu suduri. Anta, wewe shafika hapa, kashafika kweli, maana uzile wafanya kazi kule kashafika kweli, yupo aswa. Tuwe makini, tufanye marekebisho. Mwingine anasema tutatoa toa haya madufu madufu na nini nini, tutatoa toa. Ma buniya ala albatili fahuwa batilun wa in kana haqqan, kilichojengwa juu ya batili kitakuwa ni batili hata kama itakuwa ni nini? Haki. Wewe ukitoa mwenzako atatia, ukitoa ndo mwenzako yeye atafanya kwa inda, kama ambavyo imefanywa mwaka huu kwa inda. Ndio ibada za kuzua. Mbona hatuoni watu kushajiishana kama tashjii iliyofanywa mwaka huu kwa ajili ya kuswali, kwa ajili ya kwenda hija, kwa ajili ya kutoa zaka, kwa ajili ya watu kutoka kwenda jihad? Tunaona? Hatuoni. Kini kila pahali, kila mtu Huu uteteaji tu uliorindima sana ni dalili kwamba hamna, si ibada. Ibada haitetewi hivyo. Hatujaona watu wakishajishana na makongamano na vita wanajadiliana kuhusu swala, kwa sababu ni ibada, haina mashaka. Anasema Rasulullah sallama kwamba alidhalilika katika hali ambayo wao wenyewe walishangaa. Masahaba wakamwambia, kwa nini sisi tuwenye akili tusikusujudie wewe ya Rasulullah? Fanahnu ahqqu an nasjuda lak. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema, la yasluhu libasharin, haitakiwi kwa kiumbe, an yasjuda libashari, kumsudia kiumbe yote, haiwezekani hicho kitu, hakitakiwi. Unaweza kuuliza, mbona basi wewe kusujudia huyu, au sio? Huyu hayumo katika taklifi. Tunaelewana eh? Huyu hayumo katika nini? Taklifi ya kulazimishwa kuabudu. Huyu hayumo. Huyu hana jahannam, huyu hana janna. Tunaelewana? Kwa sio kajifanya nilivyokuwa ngamia kaweza kumsujudia mtume na mimi nitamsujudia. Wewe ni mukallaf. Kwa kuwa ni mukallafu, wewe unatakiwa umsikilize huyu aliyekuwa amekulazimisha kumwabudu, ataka umwabudu vipi? Ndio utaratibu. Lianna aslu al-ibada at-tawqifi, kwa sababu asili ya ibada ni kusimama, ukawa hutakiwi kufanya chochote katika ibada mpaka upate dalili, kama anavyosema al-Imam Shafi'i rahimahullah, nahnu abna'u dalailu, sisi ni watoto wa dalili. La nadkhulu madkhalan illa idha yarda dalila, hatuingii sehemu mpaka tupate dalili, tena dalili iwe ya sawa sawa, sio dalili ya kubambanya bambanya.
Ya kunyumburua, ukavuta huku ukavuta huku ukavuta huku ukavuta huku, tafsiri yake kitu fulani. Sio hivyo. Ibada zote zimekuja kwa majina maalumu ndani ya Qur'ani. Hakuna ibada haina jina ndani ya Qur'ani, hakuna, hakuna. Sasa tuone na ibada nyingine nazo zimo ndani ya Qur'ani, zimepewa majina yamo ndani ya Qur'ani. Hatuoni. Hakuna ibada kwenye Qur'ani haina jina, hakuna. Tena iko wazi ibada yake. Ukiona hujaifahamu, hujaelewa Qur'an, rudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakufahamisha. Ibada zote zina majina yake jamani. Hatutakiwi sisi kutengeneza ibada nyingine ukakusanya kusanya kusanya vitu kisha ukatoa jina. Wewe huna uwezo wa kutoa jina la ibada, hujui wewe ibada. Walau saluha libasharin an yasjuda libasharin, na ingelikuwa inafaa mtu kiumbe kumsujudia mwenzake, la amartul mar'ata, asema Mtume, anarudia tena maneno yake, ndo makanu shahidi, ndo topic yetu. La amartul mar'ata, ningemwamrisha mwanamke an tasjuda lizawjiha, amsujudie mumewe. Kwa nini amsujudie wakati haifai kiumbe kumsujudia kiumbe mwingine? Kwa nini amsujudie wakati sijida ni kudhalilika kwa mwisho kwa Allahu jalla jalalu? Kwa nini amsujudie? Li'idhami haqqihi alaiha, asema Mtume, kwa ukubwa wa haki alizonazo huyu mwanamme afanyiwe na mkewe. Haki zilizokuwepo ni kubwa kubwa sana. Mwanamke hata huwa na uwezo wa kuzitekeleza akazimaliza, ila akimsujudia itakuwa amefanya kitu kizuri sana, lakini haifai. Sasa atakuwa na kazi mwanamke, ajitahidi kwa nguvu zake zote, afanye wema kwa mumewe mpaka huu wema ulingane na sijida. Sijui kama ataweza, sijui kama ataweza. Tena sijida iliyojaa khushuu na tawadhu. Huyo Allah kama utamsujudia huku umekasirika hakubali. Huyo Allah kama utamsujudia huku wamtukana kirohoroho hakubali. Huyo Allah kama utamsujudia huku alimradi anahitaji ikhlas. Ndio katika darasa iliyopita tukasema kwamba mwanamke anatakiwa kuwa na nashat kuanzia usoni kwake mpaka ndani ya moyo wake. Akiwa na nashat, uchangamfu, tabassum kwenye uso tu, kwenye moyo haiko, bado bado hajafanya chochote. Anatakiwa asafishe moyo wake, asafishe na uso wake. Li'adhami haqqihi alaiha, kwa ukubwa wa haki. Haki za mwanamme ni kubwa sana kwa mwanamke, anatakiwa mwanamke amfanyie mumewe, kwa kuwa haki hizo ni ngumu sana. Basi Rasulullah akaona ingekuwa yafaa kusujudu, basi huyu bora angesujudu, kwa sababu ni ngumu mwanamke aliyeolewa kwenda janna, hasa wa zama zetu ni hatari sana. Akaendelea Mtume kusema, lau kana min qadamihi ila marfaqi ra'sihi, ingelikuwa min qadamihi, kuanzia kwenye unyayo wa mwanamme huyo, ila marfaqi ra'sihi, mpaka juu ya kichwa chake, karhatun, ana uchafu huyu mwanamme, tambajisu, unachirizika, bilkaihi, ana madonda mwanamme huyu, yanachirizika madonda hayo, alkaihi waswadidi, inachirizika uchafu, damu, marendarenda na usaha. Thumma istaqbalathu, kisha yule mwanamke akafika kwa mwanamme yule akamkumbatia. Falahisathu, akampangusa.
Baadhi ya riwaya zikaja zikasema kwa ulimi wake, ma addat haqqahu, haijafikia kiwango cha ile haki hasa ya mwanamme kwa mkewe, haijafikia. Hebu jiulize, wewe utafanya nini? Cha kufanya, jitahidi tu. Ukisha kujitahidi, kisha omba hizi radhi za mume, omba kwa mdomo hasa, omba, mwambie mimi uwezo wangu ndio huu wa kukufanyia wema, hebu niridhie tu hivi hivi. Lakini kwanza uonyeshe hiyo juhudi, aone tena na Allah aone, sio kwamba unaomba kidumedume, basi tena ndo hutaki kuniridhia. Hapa bado, maana ndo maombaji yao hayo, basi ndo hataki hivyo. Shetani ametengeneza kiburi kikubwa sana kwa wanawake, hasa walioolewa. Amekitengeneza kiburi kakiingiza. Kwa hiyo kila kitu kwake yeye anaona ni kudhalilika, na kweli atakiwa adhalilike. Kila kitu kwake yeye anaona ni kudhalilika, kila kitu anaona ni kudhalilika. Siwezi kujidhalilisha bwana mimi kwa mwanamume, kwani atanifanya nini? Kwani ulikuja kufanya nini? Toka nenda zako kwani unataka kutafuta moto wa makusudi. Wanawake walioelewa haya mambo, ikifikia mahala moyo wake umekataa kwa mwanaume huyo, anamwambia tu, bwana, mimi basi naomba unirudishe nyumbani kwetu, siwezi tena kukaa na wewe. Haoni shida, na ni bora hivi kuliko kujilazimisha kuendelea kuishi kwenye hiyo ndoa ukaenda jahannam, wal iyadhu billah. Hadithi hii rawahu Ahmad, ameitoa Imamu Ahmad wa Nasai na Imamu Nasai. Wa maana ya maneno hayo angalia, wa maana yasnuna alayhi ay yastaquna alayhi alma min albi'ri. Kuna kisima walikuwa wanachukua maji alafu yule ngamia ndo anapita, sawa Yastaquna, wanatumia kwa ajili ya kumwagilia maji. Walhaitina, ndani ya mashamba yao. Walhaithi, na shamba, haithi manake nini? Huwa albustan, sawa Bustan ni mashamba makubwa. Tambajisu ai tatafajjaru watatabu, inatoka tatambajisu na chirizika, sawa Tatafajjar yani inakuva, kama kuna vipele fulani vinatoa usaha, inatoa damu chafu chafu. Mwanamke akaenda akasafisha basi asema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asije akaona kwamba ndo kashamfanyia wema sana huyo mwanamme, bado anatakiwa endelee kujitahidi tu. Tumalizie hichi kipande hapa, tuje tuingie katika topic nyingine. Ayatuha almar'atu saliha, mwanamke mwema, yajibu alaiki, inawajibika kwako, inawajibika kwako, ni wajibu kabisa, tena ni wajibu sana, antaalami, uweze kujua ya kwamba anna haqqa zawjin ala zawjatihi, haki ya mume, haqqa zawji ala zawjatihi, haki ya mume, haki hii ambayo anayo mkewe atakiwa amfanyie mumewe, adhimun, ni kubwa, jidda, tena sana. Hakusema adhim, amesema jidda, ni kubwa sana. Walau kana ahadu yambaghi an yasjuda li ahadin, na ingelikuwa mtu aruhusiwa amsujudie mwingine, la umirat almar'atu, angeamrishwa mwanamke. Ina maana hata Allah angetoa amri kwa mwanamke, an tasjuda li zawjiha, amsujudie mumewe, tena amsujudie kula ma dakhala fi baitiha, kila akiingia ndani ya nyumba yake. Ukisikia tu huyo yuwaja, ukatie udhu. Ukiwa huna udhu Umwambie subiri kwanza, huko mume wangu huko nje, usije ukaja. Uende ukatie udhu, kisha udhu, ingia sasa. Akiingia uporomoke kwanza, usujudu mpaka akwambie basi, anyanyuka. Ndio unyanyuke umpokee alichokuwa nacho. Leo hukuruhusiwa kumsujudu, kusujudia, umeruhusiwa akija na kitu umpokee, umpokei. Subiri ufe uende jahannam. Kupokea huwezi. Unajua huyo anayekuja ni mume wangu, unajua, lakini mlango wa waruhusu watoto wakafika, mfungulie baba yenu mlango. Kwa hiyo kama kaja na kidude ampe mtoto. Wasema Waswahili, maji ya dafu matamu buyunimwe. Najua maana yake nini? Ukiyatoa kwenye lile buyu, mwalijua buyu? Nyote wa Pemba nyinyi mwajua. Ukiatia kikombeni huwa si matamu tena. Na wewe ukenda pale mlangoni, kile kisheti kimoja kilichochukuliwa kwa ajili yako, kuna vitu wanatakiwa watoto wasione. Sasa wewe unafikiria kama mwanangu mie Thaqif akupokea kitu, kuna kitenda akinafika. Sasa mkorofi huyu, si chako, ni cha kwake, ndio alikuja kupokea. Na hata Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hivyo, eh? Mtume anasema hivyo, kama kuna pahali wachumbia, kuna uchumba, si ndio? Ukapeleka zawadi, ulipofika pale kaja shemeji, kaka, nani nani, akakupokea kile kitu. Ikiwa hukumwambia kitu hichi cha mchumba wangu fulani, huyo aliyepokea ndo chake. Asema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, huyo aliyepokea ndio useme sasa mpe fulani. Sasa kashapokea yeye, aanza kula huko huko. Nyanyuka mwenyewe. Watoto wakupokee wewe mama, sio watoto wampokee baba yao. Haya mafunzo unayatoa kwa watoto wako wa kike, wataolewa ipo siku. Wakiolewa na wao wanasoma kwako wewe kwamba aha, kumbe mtu akishapata watoto wakubwa yeye hampokei tena mumewe, anawatuma watoto. Yatosha mama mtu kumfundisha mtoto wake wa kike malezi ya kuishi na mume bila kumpeleka kwa mtu yoyote wala kumtafutia mwalimu. Mwalimu ni mwenyewe. Vitendo vyako utakavyovifanya kwa baba yake ndo anasoma yeye. We fulani, kamwekee baba yako chakula, anajua kumbe mtu akishazaa mtoto yeye haeki tena chakula, anajua hivyo. Hii ni mafunzo unampa. Sasa mwisho wa siku unaletewa kesi, unakuja kujidai ukali. Mtu amwekea chakula mumewe, akikwambia mbona wewe baba ulikuwa humwekei? Utamwambia vipi? Mimi nimekuwa mkubwa hapa sikukuona wewe ukimwekea baba chakula. Asema Mama Aisha radhiallahu anha, katika kitu kilichokuwa kikinipendeza sana katika nafsi yangu kubeba chakula nikampelekea Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na katika kitu ambacho situmi mtu kupeleka chakula cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni wengine wana maanti, Anti mpelekee baba chakula, anti. Anakupindua. Maanti wenyewe siku hizi hao. Wewe kutabasamu hutabasamu, anti anatabasamu. Au sio? Katika kitu ambacho kinakwenda kwa haraka sana kwenda kushtua ubongo wa mwanamme na hisia zake ni tabasamu ya mkewe. Hichi watu hawajui. Sema Rasulullah, at-tabassum inda wajhi akhika sadaqa. Sisi tunachukua kumkenya tu, sio kukenya tu. Anasema laiti watu wangelikuwa wanajua faida inayopatikana katika kutabasamu, wangetabasamu kweli kweli, kila wakati wangetabasamu.
Leo na mwanamke ukinyanyua macho yakakutana macho yako na yake, unaweza ukasema umekutana na chui. Hajulikani umemkera, hajulikani umemfurahisha, vurugu tu. Kazi kweli kweli. Halafu anakuja kulalamika, mume wangu mimi hata haniulizi, atakuuliza wapi? Na hata habari na wewe hana. Hashtuki. Mishipa ya fahamu imezuia. Ubongo hauko careless. Kila kitu kimekufa. Mtalalamika sana, mtakuja sana humu. Sijui usazi mpa unga, hamna unga bwana. Mwambie mkeo atabasamu. Atabasamu huko nje.
Hapo si tunaambia tuko dawa.
Dawa haifanyi kazi shekhe. Dawa inatibu vitu vilivyokuwa vipo. We tatizo lako umeathirika psychologically. Sawa? Na hili jambo ndio watu wengi hawajui, hawa waganga wajinga wajinga wana wao. Hawajui wanachokifanya. Wewe ukifika tu ustadhi, ni bwana sina nguvu za kiume, akutafutia majunga akupa. Nitaka mtu mmoja aniambie umwalepe wa unga akapona kwa nguvu za kiume. Nani kapona? Napewa midonge huko ishachanganywa na unga unga, na kwenda yanakushtueni nasema unga ule nzuri sana, kumbe mshatoa na madonge ya nini yale. Siku mbili tatu hamna kitu. Mwambie mkeo atabasamu, ashtue mishipa ya fahamu, aende akaishtue medulla oblongata, akashtue ubongo. Hakuna tena sijui niende kwa nani wala niende kwa nani. Ndio nishakupeni dawa hii. Atatabasamu kesho tu. Wananisikia huko wenyewe. Atatabasamu kesho tu. Pengine na leo usiku kidogo basi. Kesho kutu hamna. Sheitani hataki waende janna hawa. Hataki. Na ndio ahadi yake aliyochukua. Sema nitawakalia kwenye njia yote iliyonyoka. Hawataiona hawa. Wataona njia iliyokuwa haijanyoka waende jahannam, wal iyadhu billah. Nafahamiana eh? Kullama dakhala fi baitiha, kila alipokuwa aingia ndani ya nyumba, basi mwanamke angeporomoka akasujudu. Ingekuwa utumwa wa design gani huu? Allah amekunusuruni, hebu tekelezeni haya madogo madogo basi mliopewa. Kwa nini? Lima adhama Allahu alaiha min haqqihi, kwa yale Allah aliyoyatukuza katika haki za mwanamme. Tumepita nyuma kule, kwa nini mwanamme anapata haki sana? Tumepita kule nyuma, nenda kafanya reference. Wadhalika kullahu likathrati huquqihi, na haya yote ni kwa sababu ya vile haki za mwanamme zilivyokuwa nyingi kweli kweli kwa mwanamke, ni nyingi sana. Alaiha, zilizojuu ya mwanamke huyo, wa ajziha ala alqiyami bishukuriha, na kule kushindwa kwake huyo mwanamke kusimama kwa kumshukuru mumewe. Basi labda pengine angeamrishwa kusujudu ingekuwa afadhali. Hawashukuru, hakuna kushukuru, haijulikani kapata kizuri kapata kibaya, hakuna kushukuru, hamna. Na hili nasi pia tunalo eh? Nasi pia hatushukuru, hatushukuru. Hatushukuru. Maana hata kwa kushukuru pia hamjui, ndio mniuliza sasa vipi? Maana yake ndio hamshukuru. Wewe umepeleka chakula, ukapeleka nazi, ukapeleka hichi, umemfanyia vizuri kile yeye. Sasa wewe kushatafuta, si ndio? Yeye anapika, au sio? Anapika, anaungua, anahangaika, anatoka jasho, anakwenda huku, anarudi huku, sio? Mpaka chakula kile kinapatikana, chakula kizuri unawekewa, umewekewa na maji ya kunawa, ya kunywa, unakula. Wengine waliobahatika wanalishwa, au sio? Wengine haya waliokuwa tena haya wabia mitungi wenyewe. Hujalishwa hata siku moja eh?
Nakwambia japo siku moja.
Japo siku moja. Sasa ukishashiba watakiwa na we ushukuru, umwambie asante.
Sema watakashukuriwa wewe tu. Allah anakataa shukurani ya mja wake akimshukuru, madhali huyo mja hawashukuru watu. Inna Allaha man la yashkuru nnasa la yashkuru Allah. Mtume amekataa, anasema asiwashukuru watu na Allah hamshukuru. Allah hahitaji shukurani yake. Kwanza washukuru watu, kwanza washukuru watu. Hata hapa darasani hapa, toka tumekaa hapa, nyie mmekaa, mimi napiga kelele, nyie mnanisikiliza, natakiwa mimi nikushukuruni, kwa sababu sina mambo yenu chungu mzima mmevunja, si ndio? Kwa kipi? Labda mimi nilichokuwa nacho, labda ndio nina maneno mazuri, labda ndio nina elimu sana, labda ndio vipi. Basi tu mmehisi kwamba labda tutapata faida japo kidogo. Kama ingekuwa mpo mwenyewe hapa ngapiga kelele, na mpiga kelele nani? Lakini mmekaa. Kwa hiyo mkitoka hapa mkenda mkayafanyia kazi haya, mimi Allah ananiandika kwamba nimefanya jambo kubwa. La an yahdiyaka Allahu rajulun wahid khairul laka min humurin ni'am. Allah akimuongoza mtu mmoja kwa sababu yako wewe, yatosha wewe kuingia janna. Sasa natakiwa nikushukuruni eti. Lakini pena nyinyi mnishukuru kwa sababu mimi nimekaa hapa muda wote napiga kelele kwa ajili yenu nyinyi. Si ndio? Mnanisikiliza? Iko umepata faida, ikiwa hujapata, basi shukuru tu wewe. Na ukishukuru basi siku nyingine ukija utapata faida. Walakin sajdatan, lakini ile sijida la tahillu li ghairillah, haihalaliki, haitakiwi kwa asiyekuwa Allah. Sababu ni hiyo tu. Kama hakuna sababu hiyo, basi ingebidi mwanamke kila akiingia mumewe ndani amsujudie. Sasa tena ingetegemea huyo mwanamme atakasujudiwa vipi. Akikwambia kila ukiamka unisujudie usiku, sujudu. Kila ukiniona nimetoka chooni unisujudie, sujudu.
Au ingepangwa labda pengine kuna sheria ingepangwa.
Au pengine mingepangwa kwa taratibu maalum, bwana itabidi usujudu kwa muda fulani kumsujudia mumeo. Lakini kwa kawaida mpangaji ni yule asujudiwae. Wewe unataka kumwabudu sasa? Sasa yule mwabudiwa ndio apangaye hizo taratibu. Kwa ala kulli hali, hata ingekuwa sujudu kwa wiki mara moja tu, ni kitendo kikubwa. Sasa tunatakiwa wajitahidi na sisi tujitahidi vile vile kuwasaidia, kuwaelekeza kwa taratibu taratibu, maana watu wenyewe wamepinda. Sasa kumnyoosha kwenyewe inabidi taratibu taratibu. Mwingine tena chukulia tu, muombe na dua, ya Rabbi msamehe huyu mtu amepinda, sawa eh? Allah huenda akawasamehe akawasaidia dua, lakini pia tuwatolee na sadaka, sawa? Tuwatolee sana sadaka msikitini huko. Ukitoa 1000 basi tia nia ya 500 ya kwake, ili apate kunyooka nyooka kidogo. Nafikiri tuache hapo, tutakuja kuondokea bayanu salatul abdi wal mar'atu, sawa eh? Waskurani wasakrani mata takunu maqbula, swala ya mwanamke na swala ya mtumwa. Hebu angalia hapo alipowekwa mwanamke, kaekwa kwa nani? Mtumwa. Swala ya mwanamke na swala ya mtumwa. Tutakuja kuona hiyo biidhnillahi tabaraka wa taala wiki ijayo, Allah akituwafikisha. Kama kuna mtu hajaelewa anaweza akauliza.
Mimi hapa aliposema fabalaghatu ansar ya Rasulullah qad sara mithlu lkalbi nakhafu alaika saulata hii saulata
Naam.
Swala tabu.
asema vipi?
Hasira zake anaweza kaja akakupiga yule kakasiri, unamwona kaka kama kalbi wanasema. Anaweza akaja akakuchana akakuvuruga, ile hasira alizokuwa nazo.
Hapa kutuambia kwamba mwanamme mtu wa kwanza baina ya mke na mamake ni haki Au mama pia anashika nafasi ya baba?
Mama ndo mwanzo shekhe, wa pili baba, alafu ndo mke.
Sasa wa pili baba, alafu ndo mke.
Sawa. Si Mtume aliulizwa man ahaqu au sio, nani anastahili zaidi ya Rasulullah nimfanyie wema? Alijibu vipi Mtume? Ummuka thumma man ummuka thumma man ummuka thumma man abuka thumma man zawjatuka.
Kwa hiyo mke ni tatu.
Naam.
Lakini kwa mke mume wa mwanzo.
Naam, kwa mke yeye mume ni wa mwanzo, ndio sheria. Naam.